Wakati ambapo unatoa vitu vyako kwa Mungu, kuna laana huwa unaanza kuivunja. And especially wakati unatoa sadaka zako na fungu zako za kumi. Because sadaka tulisema ni kwa hiari, lakini fungu la kumi ni amri ya Mungu. God has commanded us. I know there are people, kuna watu ambao wanataka msaada wa Mungu kutoka level moja kwenda ingine financially. Na hao ndio watu ambao nasema wewe fungua moyo wako nikusaidie. Fungu la kumi ni mali ya Mungu. Na wakati ambapo unakula fungu la kumi, unakula sehemu ya Mungu. In other words, umejiweka nafasi ya Mungu katika maisha yako. Unaanza kukula vitu vya Mungu. Kuna vitu vya madhabahuni na kuna vitu zako wewe kama mtu. Wakati ambapo unalipa fungu la kumi, unakuanga ukimwambia Mungu, ninataka baraka yako na ninakataa laana. Ya kwanza, laana ya kumsahau Mungu. Psalm 9 verse 17.
Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Mataifa yote yanao msahau Mungu. People who don't pay tithe are cursed with the curse of those who forget God. By not paying tithes, you demonstrate that you have forgotten God who has given you all that you have. Wakati ambapo haulipi fungu lako la kumi, unaonyesha ya kwamba umesahau Mungu aliyekupatia vitu vyote. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 7. Ni nini uliye nayo ambaye haukupokea? Na kama ulipokea, kwa nini una tabia kana kwamba haukupokea?
Maana ni nani atakaye kupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea?
Hebu kwanza muulize mwenzako, ni nini ulio nayo usiyepokea? Mimi nimesema uulize mwenzako tu, ni nini uliye nayo usiyepokea? What do you have? Ni nini ulio nayo lenye hukupokea?
Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Aha. So watu wenye kumsahau Mungu, wakati wanapokea wanamsahau Mungu na wana behave kama hawakupokea. Siku za leo kuna watu hawaendi kanisa kwa sababu anasema sina sadaka, lakini katikati ya wiki amekula, amekunywa, mtoto akakuwa mgonjwa akapeleka hospitali, akaenda akashukwa nywele, akalipa rent, lakini ya Mungu hana kitu. Tuko na watu ambao wako na shopping kwa manyumba zao. Hii mwezi amenunua nguo mpya, lakini ya nyumba ya Mungu hakuna. So anajisifu, anakaa kama hakupokea lolote. Nasema ya kwamba hakuna pesa uliye nayo usiyepokea kutoka kwa Mungu. Mungu alikupatia hiyo kazi. Mungu alikufungulia hiyo nafasi. Kuna watu wanalia hawana kazi. So wakati ambapo unaleta fungu lako la kumi na sadaka zako, inamaanisha umesema nitamkumbuka Mungu aliyenipatia hivi vitu vyote. Whatever you have, you have received. Watu siku za leo wameingiwa na roho ya tamaa ambayo imefanya hawawezi wakamwabudu Mungu na vitu vyao. Number 2, you are cursed with the curse that comes on those who repay God's goodness to them with evil. Wakati ambapo unakataa kutoa fungu la kumi, unakuanga na laana ya wale watu wanaolipa wema wa Bwana kwa ubaya. Kulikuwa na kijana moja, baada ya kusoma akapata ma PhD, akapata pesa. Siku moja baba yake akawa anamtumatuma, namwambia nifanyie hiki, nifanyie hiki. Akamwambia, dadi, unanichokesha. Dadi, nataka uchukue kalamu na karatasi uandike pesa yote yako, gharama yako yote ya kunilea na nitakulipa kila kitu. Baba yake akamwambia, kijana, gharama hii hailipiki. Akamwambia, basi kwa sababu naona umeinsist unilipe, basi fanya hivi, nataka unilipe kwa njia rahisi. Amkanga asubuhi, unakuja unatoa nguo, unanikalia kwa mapaja, unakunia na unakonjolea mimi. Si ni vile watoto wanatufanyianga? Unaona umefika nyumbani, umevaa suti, unakashika kama haka kaan. Saa ingine kanatapika, kanakutapikia. Saa ingine kanakukonjolea, saa ingine kanakupupulia. Sasa akasema, unajua alikuwa anataka kumkumbusha gharama ya kukulea my friend hailipiki. Bwana asifiwe. Na ndio nasemanga pia wale watu pia wanalipa dowry, alafu wanaanza kutumia mke kama tambara mbaya, kama mtu bure, kama mtu hajielewi, kwa sababu anasema nimelipa. Hakuna kitu unakuanga umelipa mtu. How much can you pay? Biblia inasema amlaanie baba yake na mama yake, kunguru wa mbondeni watang'oa macho yake kabisa, na atakuwa na giza. Njia yako itakuwa giza. Wakati mtoto wako amekuwa sasa, amekuwa mtu mzito, amekuwa na biceps, amekuwa na muscle, anakuongelesha vile anataka. Sema madhe, mimi nitakungota, wewe unifahamu vizuri. Sasa unaajia kamala mali aka kamutu. Juzi nilikuwa nakapanguza mafi. Unakaangalia tu hivi unaona ile mafi ulikuwa nakapanguza. Kwa sababu ni juzi, kamesahau. Sema Bwana Yesu, ninakataa kulipa wema wako katika maisha yangu kwa ubaya. Kwa ule mtu ambao alipi fungu lake la kumi, anapatwa na laana ya kurudishia Mungu mabaya kwa mazuri. Because number one, naulizanga mtu, how did you come by the health? Yani umepata wapi hiyo afya uko nayo, hiyo nguvu uko nayo, hiyo pesa uko nayo, hiyo opportunities ambazo unapata, and then you begin to behave kwamba kazi ya Mungu si ya maana. So Mungu ametubariki ili atuprovidie na tithe ili kuwe yake. Why? The tithe is an act of worship, remembrance, and act of thanksgiving. Not paying tithe, it is like you are telling the Lord, I'm not thankful. Ni kama unamwambia Mungu, mimi sina shukurani kwako. Tunashukuru kwa sababu ya wema aliyetupatia. So, siku ya leo unapokuwa ukitembea katika dunia, elewa ya kwamba unapokula fungu la kumi, laana ya wenye wanamlipa Mungu mabaya kwa mazuri aliyowafanyia inakupata. Number 3, na ni ya mwisho. Wakati ambapo haulipi fungu la kumi, huwa unazuia kanisa kufanya kazi yake ambaye Mungu aliiweka hapa duniani ifanye. Na kazi ile Mungu alitupatia ni ya kuvuna mioyo ya watu, kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Ezekiel chapter 3 verses 18 to 21.
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Mtu yule atakufa katika uovu wake,
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
lakini damu yako wewe Mkristo ambaye umeweka fungu la kumi, kanisa lisiende kufanya crusade, kanisa lisitoke liende likafanye mikutano kwa ajili ya huyo mtu mbaya asipate kufa katika dhambi yake. Mungu anasema usipomuonya huyo mtu, damu yake baada ya kufa, damu yake nitaiuliza kutoka kwako. Aha.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimuonya mtu mbaya, ukipeleka Fungu lako la kumi na tuende crusade, tuonye huyo mtu mbaya.
Wala hauwachi ubaya wake,
Wakati umepiga crusade, amekataa kuacha pombe, amekataa kuacha umalaya, amekataa kuacha wizi, amekataa kuacha dhambi
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake,
wala njia yake mbaya. Huyo mtu hata baada ya crusade hatakufa katika ubaya wake,
bali wewe umejiokoa roho yako.
bali wewe sasa umeokoa roho yako. Sema amen. Hey, sema amen. Oi, sema amen. So wakati ambapo unalipa fungu la kumi, unapatia kanisa mabawa itoke iende ifanye evangelism. Hivyo ni kumaanisha kwamba by tithing you are saving your soul. Unaokoa nafsi yako, usije ukaambiwa fulani mlikuwa mumuhubirie kwa kanisa lenu, lakini hakuhubiriwa maana kanisa lenu halikuweka crusade, maana ulikula fungu la kumi. So not tithing, you prevent crusades. Unazuia crusades, unazuia seminars ambazo zingeokoa maisha ya mtu, unazuia road show ambayo ingefanyika na pesa, kwa sababu hata saa hii tungekuwa na pesa, tungekuwa tumefanya crusade kubwa sana hapa. Crusade ni pesa. Ni kweli Mungu ameniokoa bure kwa gharama yake, lakini mimi kupeleka injili ni gharama. Hizi crusade unaonanga tunaorganize za Apostle Musili, hakuna crusade inakula chini ya milioni milioni. So sisi tunaweza kuwa hatutakula milioni ile tuliyekanga pale juu kamae, sidhani kama nilitoa chini ya 150. Na saa hiyo Apostle ametupatia nini? Jukwaa, tukakomboa vyombo na vitu zingine tu akawa ametupatia. So ikateremsha gharama na mpaka gari ya kufanya road show. So tulikuwa tumepewa. So kufanya crusade ni gharama. Kama saa hii vile gharama imekuwa. Saa hii kumekuja NEMA, lazima ulipe kanju, lazima ufanye nini, lazima utoe makaratasi, lazima ufanye nini, lazima utangaze, viwanja unalipa. Sasa unapata ya kwamba kupeleka crusade, kuokoa mtu mmoja, ni lazima pawe na pesa ya kutosha. So you prevent withholding the tithe robs church of its ability to function properly. You prevent the church from executing its mandate. Souls are lost and perish in hell. So mioyo ya watu inaangamia kwa sababu umesema hii ni yangu. Umuulize mwenzako, unaona hiyo tithe umekula, ni wangapi wamekufa bila kusikia injili? Unajua Mungu atauliza. Biblia imesema vizuri, it will require from you their blood. So leo una nafasi ya kumwambia Bwana, ninatubu na kutoka siku ya leo nitaanza upya. Mioyo ya watu haitapotea, nitatuma mchungaji. Uone ya kwamba mchungaji hawezi, Biblia inasema askari hawezi kwenda kwa gharama yake. Romans chapter 10 verse 8 to 15.
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Aha. Unaona Biblia inasema ako na utajiri kwa wote wamwitao. Mungu ako na utajiri wako amekuwekea. Anataka tu akueleze, akuelekeze na ukubali tu utajiri wako upatikane. Aha.
Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
14 sasa.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyomsikia?
Wamwaminie yeye haji wasipomsikia?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
So imeanza na kusema wamwaminije wasiyemjua, watamwaminije pasipo na mhubiri? Naye mhubiri atahubiri aje asipopelekwa? Mwangalie mwenzako, mwambie tithe yako inapeleka mhubiri. Watu wasikie injili, waamini na waokoke. Maana hawezi kusikia na kuamini bila mhubiri. Bwana asifiwe sana. So umeshika. So Mungu anakuja anaambia mtu, wewe unaendelea kuvuta sigara hapa, wewe unaendelea na umalaya, ni utakufa, utakufa katika dhambi, utachomeka na moto. Mungu na yeye ananiweka mzigo, na wewe umelipa fungu la 10, na sisi tunapeleka crusade. Sema amen. Na wacha nikwambie, usiseme wengi wamehubiri. Kuna wale Mungu amepanga kwa ajili ya ATG Kahawa West. So mimi kuna wale Mungu anajua wanasumbuliwa na mapepo, wasikia injili ya ukombozi, wakombolewe na waokoke. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji, na nena baraka yako. Neno hili limekuwa la baraka, nami natangaza baraka juu ya maisha yake kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.